Karibuni UMP. Sasa inakuonyesha jinsi ya kutengeneza sanamu. Unaweza kuchomelea chuma. Baada ya hapo, unaweka sehemu ambayo unataka, unajaza udongo juu na chini kote, unatengeneza miguu, unatengeneza mwili, miguu yote, viungo vyote. Baadaye unatengeneza sura kwa kutumia pamba maalumu za kutengenezea, unazikatakata kidogo. Baada ya kumaliza kuzikatakata, unaanza kumpaka mtu mafuta usoni ili wakati wa kumbandika isimgandie moja kwa moja. Unaanza kumbandika usoni taratibu kama unavyoona hapo. Yuko na tuka effect, anajaribu kumbandika bandika ili kutengeneza sura halisi. Baada ya kubandika uso, unabandika sehemu zote, unaacha pua, maana pua ndio kwa sehemu mwisho ili ipate mtu kupumua pumua kidogo. Wakati unaendelea kubandika hivyo, kama unavyoona, ukishakauka unalibandua taratibu. Kisha libandua taratibu, unahakikisha linatoka vizuri safi. Baada ya kulitoa hapo vizuri, inakuwa ni sura kama halisi ya mtu unavyoiona. Baada ya hapo, unaliwekea kwenye ndoo, sehemu yote iko salama. Unachanganya simenti yako vizuri, unakoroga vizuri, unamimina mwe simenti kwenye ile jumbo ile housing. Baada ya hapo, unachacha simenti kidogo kwa ajili ya kuunganisha na kitu ambacho ulichokianzia mwanzoni ambao ni mwili wake. Unaikoroga vizuri ili hakikisha ile simenti iwe vizuri. Baada hapo, unalibeba unaenda kuliunga kwenye ile sanamu ya ule mwili, kwa sababu tushaanza na mwili. Kwa hiyo kichwa nakiingiza hapo taratibu kama unavyoona, unaziba na simenti vizuri zile sehemu ambazo zilikuwa zimebaki. Baada hapo, unaitoa ile cover ambayo ilikuwa ya juu wakati tunamimina ile ya kwanza. Baada ya kuitoa hivyo, unapata sura nzima ya mtu. Ukimaliza kutengeneza sura kama hiyo, basi kinachofuata, kama ukiona sehemu ngumu ngumu, unamwagia mwagia maji. Ila kinachofuata, ukimaliza kutengeneza sura hiyo, unakuwa umepaka rangi kama unavyoona hivyo, na mchezo mzima unakuwa umekwisha. Kupata sanamu ya mtu ambao unamhitaji. Asanteni sana.